Okay guys, natengeneza hii video kwa dhumuni la kukuonesha jinsi gani ambavyo unaweza ukatoa hizi USDT kuja katika Tanzanian shilling kupitia mitandao yako ya simu kama AirtelMoney, Mpesa na Tigopesa. Kwa kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni kwamba utaingia katika wallet yako ambapo wewe una hizo USDT. Let's say unatumia Binance, Trust Wallet, KuCoin na wallet nyingine nyingine. Kwa make sure tu kwamba ingia katika wallet yako. Mimi hapa nimeingia katika Binance ambayo ni exchange yangu ambayo naitumia, na nipo katika hii hapa account yangu ya spot, na ukiangalia hapa kuna hizi USDT 51 kwa sababu spot trade ni sehemu ambapo unafanyia trade katika cryptocurrency kupitia exchange ya Binance. Kwa hapa nataka ni toe hizi USDT 51 kwa dhumuni la kukuonesha wewe jinsi gani ambavyo nitazipata kupitia AirtelMoney account yangu. Kwa cha kwanza ingia katika account yako, wallet yako. Baada ya kuingia katika wallet yako, chagua wallet ambayo wewe una pesa. Let's say kama una kwenye funding, kwenye spot au sehemu nyingine. Kwa mimi nitaingia katika spot, nitaklik katika kitufe ambacho kimeandikwa withdraw kwa sababu nataka nitoe. Kwa baada ya kutoa nitabonyeza katika USDT, nataka nitoe kupitia USDT. Hapa wananiambia withdraw, send via crypto au send via email, iPhone ID. Kwa hiyo nitatumia send via crypto network. Na hapa juu sasa ndio unabidi ujaze taarifa ya sehemu ambayo wewe unataka uzitume hizo USDT zako au dola zako. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaweka address. Address naweka address ya local agent, wakala ambaye mimi namtumia siku zote ambaye ni Successful Traders FX, na kama unataka namba yake ipo hapo chini kwenye description. Ukiwa unataka umtumie utawasiliana naye, then utamuomba address ya kwenu husika ambayo unataka utume pesa. Hii hapa ni address ya USDT TRC20 ya huyo wakala. Kwa hiyo naiweka hapo, then hapa chini natakiwa nitafute network. Network ni TRC20, kwa hiyo na choose hapo TRC20, then hapa inahitajika niweke kiasi na minimum ni kuanzia dola 10. Kwa mimi hapa nitakachokifanya nataka nitoe zote hizi, nitaandika hapo hiyo 51. Kwa hiyo nitaandika kama hivyo 51, hii inamaanisha kwamba nitapokea zikiwa 50 au let's say ngoja nitoe 50.5. Kwa hiyo nitapokea zikiwa hivyo. Hapa nitaklik kitufe kilichoandikwa withdraw. Kwa hiyo nitapokea USDT 50 ambazo ni sawa na dola 50. Kwa hiyo nitabonyeza katika kitufe kilichoandikwa withdraw. Hapa sasa unabidi uconfirm order. Hakikisha kwamba taarifa ulizozijaza zote ziko sahihi. Ukiangalia hapo network, ukiangalia address ndio yenyewe, nikiangalia withdraw amount ndio yenyewe. Kwa hiyo nitaklik continue. Yes. Kwa hapa ananipeleka katika sehemu ambayo inabidi ni verification ili niweze kuruhusiwa kutoa hii pesa. Kwa hiyo verification napitia kupitia authentication application. Kwa hiyo nitaenda katika application yangu kuchukua hizo kodi, nitakuja kuziweka hapa. Okay guys, baada ya kujaza hizo kodi unaweza ukaona hapa wanaambia kwamba withdraw processing. Kwa maana yake kwamba withdraw hii hapa ndo inachakatwa. Kwa hivyo katika mfumo wa kutolewa katika wallet yangu kutumwa kwenye wallet ya wakala ambaye mimi nilomtumia. Kwa hiyo nitakachokifanya unaweza ukaview history hapa. Yes, na ukiangalia withdraw hiyo hapo, na ukiweza kuona hapo kuna withdraw kadhaa ambazo nilizozifanya. Kuna withdraw ya dola 40, dola 69, na ukiangalia withdraw hii hapa ya dola 50 iko processing, ina processing. Kwa hiyo nitakuonesha baada ya withdraw kwa completed. Hapa inabidi iandikwe completed, sasa hivi iko processing. Kwa hiyo nitakuonesha baada ya withdraw kwa completed, then nitakuonesha kiasi ambacho nimepokea kupitia line yangu ya Airtel. Guys, kwa unavyoona hapa withdraw iko completed, maana yake nimefanikiwa kuzihamisha hizi USDT 50.5. Hii inamaanisha kwamba hizi USDT zimeshamfikia wakala. Kwa hatua ambayo mimi nitakayoifanya ni kwamba nita screenshot hii withdraw na nitamtafuta wakala kupitia WhatsApp, then nitamwambia kwamba nimekutumia hizo USDT 50. Kwa hiyo nita screenshot hapa. Yes, kama hivyo, then nitamcheki kupitia namba yake ya WhatsApp na kumuonyesha kwamba nimemtumia hii USDT 50. Viona hapo nimemcheki wakala kupitia WhatsApp na nimemtumia screenshot na nimemwambia kwamba nimemtumia dola 50.5. Kwa hapa yeye sasa anachokifanya ananitumia mimi cash kupitia namba yangu ya AirtelMoney. Finally wakala ameweza kunitumia Tanzanian shillings hizo hapo unazoziona, nimeweza kuzipokea kupitia AirtelMoney account yangu baada ya kumtumia USDT 50. Kwa guys, hivi ni jinsi ambavyo unaweza ukauza USDT zako kutoka kwenye wallet yako kwenda kwa wakala ambaye ni local agent ambaye mimi namtumia. Nimekuwekea namba yake hapo chini kwenye description. Ikitokea kwamba kuna part yoyote ya hii video hujaielewa, basi usisite kucomment hapo, Nitakuja nitakuelekeza vizuri sana na utaelewa kila kitu jinsi gani ambavyo na wewe pia unaweza ukafanikiwa kuuza USDT zako kwenda kwa wakala. Bye bye.